Siku mbili tatu hizi zilizopita, Zari The Bosslady alikuwa busy kweli kweli hapa Dar es Salaam. Alikuja kikazi, kilichomleta ni kuja kufanya tangazo, na pengine litakuwa ni tangazo la Softcare Tanzania, kampuni ambayo yeye ni balozi. Hajasema by the way ni kampuni gani, lakini kwa jinsi ambavyo video za behind the scene ninavyoona, kuna wale wa China wale ambao mara nyingi wanakuaga pia na Softcare, basi nikahisi inaweza likawa tangazo la products hizo. Tutajua zaidi litakapotoka. Kwa hiyo amesema kwa siku tatu mfulululizo alikuwa akifanya tangazo hili mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Kuna sehemu alikuwa nadhani ni Hyatt Regency kule juu kabisa rooftop kule, unaona kuna sehemu nyingine huko kama kuna sherehe inaendelea pale, lakini tangazo linafanyika. Tusubiri tuone hilo litakuwa ni tangazo gani.
Wasogee kulia tena kidogo.
Chini huko.
Huku kwangu si? Kwa mwanaume.
Nyanyuke mtu yoyote kutembea.
Yeah, and then wasogee mbele kidogo.
Tuwaombe kwa here.
Yeah, right
Njoo muite
Weke promise kwa ajili ya hizo power. Sawa.
Eh?
Naomba tuanze. Naomba tuanze.
Nio.
Anaweka promise.
Oscar, mwendo wa 100.
Na hicho kitu tunachofanya nitumie kwenye WhatsApp.
Tunamaliza hapa mpaka juu.
Haya,
No. Zima upige ndio uendelee upige. Zima.
Haya. Zari, we're shooting. We're shooting.
La
Haya, let's go. And action. Look at each other. Yes. Keep that. Nice.
Na hicho kitu tunachofanya nitumie kwenye WhatsApp.
Back on set. Ooh, this place is so beautiful. Tanzania it is, honey. It's so nice.
Haya, tunaomba position.
Our DJ.
Katika hatua nyingine sasa tunaweza kuconfirm kwamba mpenzi wake mpya ambaye ni Shakib au yeye anavyomuita Kibs ni Mganda mwenzake. Na hii hapa ni video ambayo inamuonesha akiwa anajifanyia makeup usoni, kajipaka lotion or something kwa ajili ya kusafisha uso wake, halafu jamaa pembeni pale anamuongelesha Kiganda.
Laba omwa. Wabula oli mulungi. Oli muwala mulungi wabula. Tunulako eno ndabe.
Ompanyi.